Unajua sikuelewi tangu lini mimi kanizuia kuingia ghetto.
Hapana jamaa, njoo baadaye. Ndani nipo na shemeji yako, usiniharibie.
Kumbe mwenyewe ulikuwa na uzito alafu natukazia sisi wahuni, sio? Sasa sikia, wewe piga mzigo safi safi, au sio?
Ah, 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 ah. Mm, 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 mm. Huu ndio mwisho mwisho. Ah, huu ndio mwisho mwisho. Huu ndio mwisho mwisho. Ah, huu ndio mwisho mwisho. Najipa likizo ya moyo, maumivu ni pigo, oh, ni pigo. Hata siamini hili limetokea pia, hata siamini, nashindwa kuamini. Hata nikifuta machozi, jicho la huku yananitoka, ile la huku. Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Mm.
Kweli Kevin, na mimba yako ina maana uniamini?
Hivi Maria, una akili kweli? Huu bongo wako unafanya kazi kweli wewe? Wewe unajua sisi bado wanafunzi, halafu unashika mimba kweli? Umeshinda kujitambua kiasi hicho? Sikia, mimi sio mwenye hiyo mimba. Mtafute mwenye hiyo mimba umpe msala.
Nilijua tu unipendi.
Ni kama nilivyokueleza mwanangu, hapa hata kula nimeshindwa kwa sababu ya mwanangu Violet.
Pole sana mama. Violet atapatikana na atakuwa salama.
Mwanangu Zebida, kama unavyomjua Violet mwanangu, asipokuwa na Grace anakuwa na wewe. Vipi mwanangu, Violet hajawahi kushirikisha jambo lolote?
Hapana mama. Mwenyewe na siku ya tatu sijaonana na Violet.
Na leo ndo nimetoka kwenye mizunguko yangu, lakini usijali, nitahakikisha nafuatilia swala la Violet na nitakupa taarifa kama kuna jambo geni litajitokeza.
Nitashukuru sana mwanangu.
Haina sababu ya kusema hayo. Nafanya haya kwa sababu Violet ni rafiki yangu bora, na wewe ni kama mama yangu. Maumivu yako ni kama maumivu yangu. Kikubwa tumuombe Mungu afanye wepesi.
Huu ndio mwisho mwisho. Ah, huu ndio mwisho mwisho. Huu ndio mwisho mwisho. Ah, huu ndio mwisho mwisho. Najipa likizo ya moyo, maumivu ni pigo, oh, ni pigo. Hata
Wewe nani? Na hapa nipo wapi?
Ina maana umesahau kilichotokea?
Nahisi kichwa kinauma, mwili wangu pia unauma. Kwani mimi ni nani?
Inaonekana takuwa amepoteza kumbukumbu. Mimi naitwa Seti na hapa ndipo ninapoishi. Una siku tatu umepoteza fahamu. Nimekuwa nikikupa msaada mpaka sasa. Vipi, unakumbuka chochote? Kama wewe ni nani na unaishi wapi na ndugu zako wako wapi? Sawa, nakuomba pumzika. Baada ya muda utarudi katika hali yako ya kawaida.
Samahani kakaangu, nahisi njaa sana, pia nina kiu ya maji.
Sawa, nakuja muda sio mrefu.
Mama, mi naona tukatoe taarifa polisi, kwa sababu tumejaribu kila njia imeshindikana. Nadhani kwa kutoa taarifa polisi msaada unaweza ukapatikana. Mama,
Mwanangu, hata mimi niliwaza hivyo. Nilikuwa nasubiri tu ufike nikushirikishe.
tunapotoa taarifa polisi haimaanishi Violet yupo kwenye matatizo, ila tunaweka umakini juu ya chochote kitakachotokea na pia kupata msaada wa kisheria.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Subiri nikajiandae tuondoke wote.
Hapana mama, wewe pumzika, hilo swala niachie mimi, kila kitu nitaweka sawa.
Sawa mwanangu, kuwa makini kwa kila hatua unayoenda nayo. Tupo kwenye wakati mgumu, ninakutegemea wewe tu mwanangu. Mungu akutangulie.
Pole pole, taratibu.
Kevin, Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa akili ya kujitambua na kuyapambanua mambo, lakini kuna baadhi ya wanadamu wamepoteza uwezo.
Wa kuchakata taarifa mbalimbali, zikiwemo taarifa muhimu zinazowahusu wao. Nilichokigundua, akili ni mtaji. Binadamu wengi walioshindwa kufanikiwa walikosa akili.
Nimekuelewa vizuri sana Frenki, lakini nina swali hapo. Unawezaje kumtambua mtu ambaye ana upungufu wa akili?
Mara nyingi dalili za mtu ambaye ana matatizo ya akili, yeye husikiliza sana hisia zake kuliko kufuata uhalisia wa mambo yalivyo.
Kivipi?
Siku zote fimbo ya mbali haiui nyoka, lakini pia kikulacho ki nguoni mwako.
Sijakuelewa, hebu nifafanulie.
Dalili nyingine ya mtu ambaye ana matatizo ya akili, mara nyingi huwa wanashindwa kuwaelewa wengine.
Huu ndio mwisho mwisho. Ah, huu ndio mwisho mwisho. Huu ndio mwisho mwisho. Ah, huu ndio mwisho mwisho. Najipa likizo ya moyo, maumivu ni pigo, oh, ni pigo. Hata siamini hili limetokea pia, hata siamini, nashindwa kuamini. Hata nikifuta machozi, jicho la huku yananitoka, ile la huku. Oh, oh, oh. Ah, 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 ah,